Dadangu, kutoka wakati ulikuja ziara ya kirasmi Nairobi na tukapata nafasi ya kujadiliana changamoto mbalimbali ambazo zilikuweko, ambazo zilikuwa zinazuia wananchi kufanya biashara yao kwa njia ya urahisi. Vile umesema, kutoka safari hiyo kuna vikwazo vingi ambayo yameondolewa ndani ya nchi zetu zote mbili, na kwa sababu hiyo tumeona biashara kati ya nchi zetu ikiwa imepanda zaidi ya karibu mara 6, na hiyo biashara imependelea upande wa Tanzania. Kwa hivyo kufungua mipaka ama kuogopa kufungua mipaka ama kuogopa kufunga nchi zetu sio kitu ambaye inasaidia uchumi ama sio kitu ambaye inasaidia kuondoa umaskini ule ambapo sisi kama viongozi tumeapa kuondoa. Lakini kama viongozi tukiendelea vile tumefanya na dadangu Rais Suluhu, mimi sina shaka ya kwamba faida itakuwa ya nchi zetu zote mbili. Vile Mheshimiwa Rais ametaja hapo, kuna mengine ambaye tunataka kuendelea kuongea, kujua ni kwa njia gani tutarahisisha mambo ya utalii, ni kwa njia gani tutaweza kununua gesi ambaye Mwenyezi Mungu ameipatia nchi ya Tanzania, na sisi badala ya kutumia mafuta kutoka nchi za Gulf na kwingine kupatia wananchi wetu stima, na kwa njia ambaye siku hizi haisaidii na mambo ya climate change, hakuna haja ya sisi kununua haya mafuta. Yastahili tununue gesi ya Tanzania. Hiyo ni faida kwa Tanzania, lakini pia ni faida kwa Wakenya kwa sababu watakuwa na clean energy source and a cheaper energy source ambayo itawasaidia pia